Sikia, kutambua, kutenda kwa neno la Mungu. Fungu la 180. Ninaenda kusoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema, lakini ndugu dada, wakati Roho Mtakatifu amelivuvia neno hilo kwako, utampata kabla ya kuondoka kwenye kiti chako. Kitu ndani yako kimeungua.
Mmesikia? Mmesikia? Wakati Roho Mtakatifu anafanya nini? Mmesikia lakini? Rudia.
Lakini ndugu dada, wakati Roho Mtakatifu amelivuvia neno hilo kwako, utampata kabla ya kuondoka kwenye kiti chako. Kitu ndani yako kimeungua.
Kabla Roho Mtakatifu amefanya nini? Akivuviwa ndani yako, akivuviwa ndani yako, Roho Mtakatifu akija ndani yako. Yaani hapa ninaona kwamba kitanipotezea muda. Kama Roho Mtakatifu akija ndani yako, akijaa ndani yako, akikuongoza wewe, akikutawala wewe, basi kitu fulani ndani yako kinaungua. Kinaungua. Kwa hiyo sasa inayofuata ni nini? Nakwambia utatambua kwa vyovyote vile kwamba Roho Mtakatifu amekuja ndani yangu. Utatambua, huwezi kukosa kutambua kama kweli kabisa wewe ni mtu unayemtafuta Mungu. Nakwambia Roho wa Mungu akija ndani yako lazima utatambua kwamba Roho amekuja ndani yangu. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza ukatae dhambi, uchukie maovu, uchukie kuteta, uchukie makelele, uchukie wivu, uchukie hasira, uchukie fitina, uchukie mambo yote ambayo yanaonekana ni maovu. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Hawezi kukaa kama pana chuki, kama pana wivu, pana hasira, pana kupendana. Roho Mtakatifu hakai. Ngoja niwaambie, jambo hili limemfukuza Roho Mtakatifu ndani ya kanisa.
Kweli.
Sawa?
Kweli.
Jambo hili limemfukuza.